Haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninakusalimia tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana ametupa tena siku ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkono wake ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Na siku ya leo tutakuwa tunatazama kidogo kuhusiana na mikwamo, namna ya kutoka kwenye mikwamo sawa sawa na neno la Mungu. Tunapozungumza habari ya mikwamo, tunazungumza habari ya kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Na ziko sababu nyingi ambazo huwa zinasababisha mtu akae kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Na ibilisi kitu huwa anafanya ni kumtengenezea huyu mtu mazingira ya kukubaliana na kukaa kwenye hilo eneo. Na wakati mwingine anamzuia huyu mtu asipate maarifa yatakayomsaidia kujua kwamba anatakiwa kutoka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa kwenye giza mpaka akalizoea giza, mpaka akaamini kwamba giza ndio mwanga. Kwa hiyo hata ukijaribu kumletea mwanga, mwenzako ameshaamini kwamba giza ndio mwanga. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, if you stay in the darkness for too long, you may think dark is light. Yaani ukikaa gizani kwa muda mrefu, unaweza ukafikiri giza ndio mwanga. Kwa hiyo anayetafuta kukutoa kwenye giza anakuwa adui, kwa sababu ya jinsi ambavyo umelizoea lile giza. Na unaweza ukakaa gizani mpaka siku utakayofanya maamuzi ya kutoka. Kama hutafanya maamuzi yoyote ya kutoka, ni ngumu sana kutoka. Ninaposoma kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Mwanzo kabisa, ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Sio mara nyingi tunasomaga kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Nataka uone hiyo sentensi, roho ya Bwana Mungu ilifanya nini? Ilitulia. Ilitulia. Lakini kulikuwa giza. Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukiwa maana yake hakuna kinachoendelea. Utupu, hamna kilichopo. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukiwa, utupu, giza. Kumbuka hayo matatu. Ukiwa, utupu, giza. Maana yake hakuna kinachoendelea. Alafu kwenye mazingira hayo hayo, roho ya Mungu ilitulia. Unapokuja kusoma kwenye ule mstari wa tatu, ndipo tunaona Mungu anasema. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Sasa lengo langu ni nini? Kama Mungu asingesema, kila kitu kingebaki kama kilivyokuwa.
Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kama kila kitu kingebaki kama kilivyokuwa, ingebaki nini? Ingebaki giza, ukiwa, utupu. Maana giza lilikuwepo, ukiwa ulikuwepo, utupu ulikuwepo, na roho ya Mungu ilikuwa imetulia. Mabadiliko yalitokea baada ya Mungu kusema. Tafsiri nyepesi ni nini? Baada ya Mungu kuchukua hatua tofauti. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu ukiwa kuwepo, sio kitu cha ajabu utupu kuwepo, sio kitu cha ajabu giza kutawala, sio kitu cha ajabu kama hatokei mtu atakayefanya kitu tofauti. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu mtu kukaa kwenye magonjwa maisha yake yote kama haitokei nia thabiti ya kutoka. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu mtu kukaa kwenye umaskini maisha yake yote kama haitokei nguvu ya kumtoa hapo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu mtu kukaa kwenye mikwamo maisha yake yote, maana unafika mahali unazoea tu. Lazima kutokee kitu cha tofauti. Ndio maana unaona Biblia ikisema muwe na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Maana yake nia iliyokuweko ndani ya Mungu iweko pia ndani yako. Usikubali giza na utupu na ukiwa viendelee kutawala kwenye eneo ambalo wewe ulitaki. Na ndio maana moja ya mapambano makali tulionayo ni shetani hataki upate maarifa. Kwa sababu maarifa ndio yanaanzaga kuchochea, yanaanzaga kuchokonoa nyoka aliyoko wapi? Aliyoko pangoni. Maarifa ndio yanaanza kukuwekea hamu, yanaanza kukuwekea shauku. Na ndio maana ibilisi hataki maarifa. Vita kubwa tulionayo ni watu wasipate maarifa ya kuwafungua. Kwa sababu ngoja nikwambie, hata kuomba, kama unaomba na hauna maarifa, ni sawa na mtu ambaye amepewa bunduki anapiga mahali ambapo hakuna adui. Ndio maana ya kuomba bila maarifa. Of course maombi yako ni muhimu hata kama hauna maarifa, lakini hayatakuwa maombi ya kukutoa ulipokwama. Na ndio maana unaona Mtume Paulo akisema nitaomba kwa roho, nitaomba na kwa akili pia. Niwe ninajua mahali nina target, niwe ninajua mahali ninapiga. Na ndio maana tunamuona Danieli aliposoma vitabu akajua kabisa utumwa ni miaka 70 kwa mujibu wa nabii Yeremia, na huo muda umefanya nini? Umeisha. Anapoanza kuomba anapeleka mashambulizi yote kwenye hilo eneo. Mungu ulisema kwa kinywa cha nabii Yeremia ni miaka 70, ni miaka 70. Saa hiyo akemei mapepo, aharibu nguvu za giza zinazozuia uchumi. Saa hiyo anataka watoke. Ndio maana Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati wake, kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima wewe unajua unadili na nini, unapiga nini saa hiyo. Kwa hiyo cha kwanza nilichotaka ukione, giza, ukiwa, utupu vinaweza vikatawala maisha ya mtu kuanzia anazaliwa mpaka anakufa. Vinaweza vikatawala maisha ya mtu kwa kipindi fulani, na ili giza linaweza likakaa kwenye eneo fulani la maisha. Kwa hiyo linaweza likakaa kwenye eneo la ndoa, kukawa na giza. Sio kila watu waliotengana, sio kila watu walioachana kwenye ndoa, ile ndoa ilikuwa sio mpango wa Mungu. Wakati mwingine kulitokea giza, lile giza likashindwa kutawanywa. Sio kila watu waliofeli kwenye biashara hawakuwa na vipawa vya kufanya biashara. Wakati mwingine kulikuwa kuna giza, lile giza kulikuwa hakuna knowledge ya namna ya kuliondoa. Na ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu ni haki yao kuangamizwa, sio kwa sababu wanatakiwa kuangamizwa. Nini ninachoeleza? Naeleza mikwamo ambayo huwa inatokea kwenye maisha ya watu. Sasa kila mkwamo unaotokea kwenye maisha yako, namna ya kujinasua kwenye huo mkwamo Ni neno la Mungu. Tunapozungumza maarifa, tunazungumza neno la Mungu. Walioenda shule wanajua principles zote, theories zote tunazozisoma darasani na kuzifundisha zimechukuliwa kwenye neno la Mungu. Zote. Hakuna principle, hakuna sijui kitu gani. Wewe unasoma huko Archimedes principle, sijui unasoma law of rotation, sijui unasoma sijui mvutano, sijui vyote wametoa huko. Vyote wametoa kwenye neno la Mungu. Hata wasiomwamini Mungu wanasoma hizo principle na zinawasaidia huko. Lakini kimsingi chimbuko lake ni nini? Ni neno la Mungu. Unasema kivipi? Ndiyo maana hata Yusufu hakwenda shule, lakini alikuwa na neno la nani? La Mungu. Akawatawala wasomi na maprofesa na madaktari, na wote walikiri hakuna mtu mwenye akili kama Yusufu. Walikiri hivyo. Mafarisayo na Masadukayo walikiri kwamba ile akili na hekima ya namna ya kuongea iliyokuwemo ndani ya Petro ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo kilikuwa kinawashangaza, hawa watu tunawajua sio wasomi, wametoa wapi hekima hii? Kwa nini? Kwa sababu zote zinatoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu wakati anazungumza na Joshua, tunapofuatilia kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza, tunaona anapomweleza anamwambia kwenye ule mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unasikia hiyo ahadi, popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Jambo la kwanza. Alafu anaendelea anamwambia mstari wa 5, hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Maana yake nini? Maana yake utakuwa na maarifa, utakuwa na hekima, utakuwa na ufahamu wa namna ya kumchomoka mtu yoyote. Utakuwa na hekima ya kukabiliana na kitu chochote. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Aje kishirikina, aje kiganga, afikiri ana pesa, afikiri ana nguvu, hakuna atakayeweza kusimama. Ni neno la Mungu ndio limesema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi nyingine anamwambia. Alafu anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii. Mstari wa 7 narudia tena, uwe hodari na ushujaa mwingi. Mstari wa 8 nataka uone. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Nini kitokee? Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo zile ahadi zote nilizokupa ili ziweze kufanikiwa, popote unapopakanyaga pawe pako, asiwepo mtu anayeweza kusimama mbele yako. Muda wote uwe hodari na ujasiri mwingi uonekane ndani yako. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kitabu hiki cha Torati, maana yake nini? Neno. Kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke, kisiondoke. Kwa havitokei tu automatic. Kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo ndani. Utende sawasawa na yaliyoandikwa. Natamani uone hilo neno, utende sawasawa na yaliyoandikwa, utende sawasawa na yaliyoandikwa huko ndani. Anasema Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maana sasa utaanza kuona hivi vitu vikitokea, kisha ndipo utakapostawi. Kwa hiyo kuna kuifanikisha njia, maana yake kufanikisha malengo, kufanikisha mipango. Unaweka mkakati, unaweka malengo, unaweka mipango na vinatokea. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, utakapoifanikisha njia yako, kisha utastawi sana, utastawi sana. Sasa jana tulikuwa tunaangalia anaposema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Unakumbuka siku ile Joshua amekutana na yule malaika, hakumkubali kirahisi. Alimuuliza swali, uko upande wetu au uko upande wa adui zetu? Alipouliza namna hiyo, yule malaika akajifunua kwa Joshua, alafu akagundua ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Alafu nini kilitokea? Biblia inasema Joshua akapomoka akasujudu. Lakini hakufika tu na kusujudu. Cha kwanza alitaka kujua, kwa sababu sio kila anayetokea mbele yako ni wa Bwana. Kwa kuna watu wamepotezwa kwa sababu walifikiri kila anayekuja mbele yake ni wa Bwana. Joshua, kwa sababu kitabu cha Torati kiko ndani yake, kumbuka neno likisha kuweko ndani yako inakuwa ni nyepesi sana kufuatilia, kutafuta kujua hiki ninachokifuatilia ni chenyewe au sio chenyewe. Alipouliza namna hiyo, Mungu akajifunua. Nataka nikuhakikishie, neno la Kristo likisha kuwa ndani yako na nguvu za Mungu zikisha kuwa ndani yako, hautakubali kila mafundisho, hautakubali kila mtu anayetokea mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wamepotezewa hapo. Kuna watu wengine wamepotezewa hapo. Joshua aliuliza, alipouliza tu Mungu akamfunua yule amiri jeshi mkuu, afu akagundua kumbe Mungu yuko upande wetu, kwa sababu yule amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana alikuwa amekuja kwa ajili ya kuwasaidia kwenye ile vita ambayo Joshua alikuwa anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa Biblia inasema lile neno lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Alafu Biblia inasema hakuna kitu kisichokuwa wazi. Hakuna kitu kisichokuwa wazi. Kila kitu kinakuwa wazi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna neno la Mungu. Kwa hiyo ukishaanza kutembea kwenye viwango hivyo, automatically mikwamo inaanza kufanya nini? Kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye hii Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema hivi. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema, kwenye ule mstari wa 7 anasema, yafahamu sana hayo nisemayo. Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa maana Bwana atakupa nini? Atakupa akili. Okay. Kwa nini Bwana akupe akili? Kwani wewe una akili? Wewe unaamka asubuhi, unaenda ofisini, unaenda kwenye biashara, unaenda kwenye shughuli zako, una maisha yako, una mke na watoto, una mume, una familia, ni mwenyekiti wa vikao kama 6 hivi mjini. Lakini Biblia inasema Bwana atakupa nini? Maana yake akili ulizo nazo haziwezi kukusaidia kutoka kwenye mikwamo. Kwa hiyo wengi tunatembea kwa akili zilizopo kwenye mifumo ya dunia hii, lakini kuna akili ambazo Mungu lazima aziachilie ndani yako uweze kutoka kwenye mkwamo fulani ambao haujatokaga kwa miaka hata 7, Miaka hata 8. Ile kwamba wewe ni mwenyekiti wa vikao kama 6 hapa mjini haina maana kwamba unajua kulea watoto. Ile kwamba wewe ni mwenyekiti au ni katibu wa kanisa haina maana kwamba na kwenye biashara umefanikiwa. Haina maana na kwenye ndoa umefanikiwa. Unaweza ukawa maarufu na unajulikana, lakini kuna eneo fulani la maisha yako limefanya nini? Limekwama. Kuna eneo la maisha yako limekwama, tena kwa muda mrefu. Mnamkumbuka yule mtu aliyeenda kumsimamia, aliyetuma wazee wakamsimamisha Yesu? Alikuwa na mafanikio makubwa tu, lakini kuna kitu kimekwama nyumbani kwake. Akatuma wazee wa mji, huyu mtu anaweza akawa na kitu tofauti akatusaidia. Si mnamkumbuka? Alikuwa ni Jairo. Walipofika pale wakamwambia, Mrabi, amestahili huyu mtu umsaidie. Na ukifuatilia maisha ya Jairo, alikuwa anajitoa kwa kiwango ambacho hata kanisa wanaosalia hawa wazee, yeye ndo alifanya nini? Alilijenga. Lakini kuna mahali amekwama. Lakini kuna mahali amekwama. Unamkumbuka yule kiongozi ambaye alimfuata Yesu? Akamwambia kuna kitu nimekwama kule nyumbani. Yesu akamwambia basi twende nyumbani kwako. Akamwambia, mwalimu, hata nisikusumbue kwenda nyumbani kwangu kwa sababu hata mimi nina utawala, nina uongozi. Nikitoaga tu amri yangu vitu huwa vinafanyika. Hata wewe sema neno tu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani pamoja na mamlaka nilionayo, pamoja na heshima nilionayo, pamoja na saluti ninazopigiwa, kuna mahali nimekwama. Kuna mahali nimekwama. Ninahitaji breakthrough. Ninahitaji upenyo. Ninahitaji kutoka hapo. Sasa hawa ninao kuonyesha ni wale waliochukua hatua. Kitu ibilisi anapambana nacho ni watu wasichukue hatua. Kwa kitu cha kwanza ambacho nilitaka ukione, kulikuwa giza, kulikuwa ukiwa, kulikuwa utupu, na roho ya Bwana ilikuwa imetulia pale. Mpaka Mungu aliposema, ndivyo vitu vikaanza kubadilika, ndipo vitu vikaanza kubadilika, ndipo vitu vikaanza kubadilika. Lakini mifano niliyokupa, nimekupa hii mifano ikusaidie kujua kwamba unaweza ukawa na mafanikio fulani na watu wakayaona, lakini bado ukawa umekwama mahali. Na usipokuwa mwangalifu pale ulipokwama, unaweza ukakwama maisha yako yote. Yaani unaweza ukakwamia hapo maisha yako yote kama hautakuwa mwangalifu kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi akimkwamisha mtu, anataka huyu mtu azoee ule mkwamo, auone ni sehemu ya maisha yake, aone anatakiwa kukaa hapo siku zote. Na ndio maana unaona Mungu akimwambia Joshua, kwa spidi unayotakiwa kwenda nayo, hatakiwi mtu kusimama mbele yako. Kwa spidi unayotakiwa kwenda nayo, popote unapokanyaga lazima uwe na mamlaka napo. Ila ili hivi vitu vitokee na kusiwe na mikwamo, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Fuatilia maneno yake mchana na usiku, upate kufanikisha mipango yako. Kwa hiyo swala la spidi ni maamuzi yako. Na ndio maana unaona akisema Bwana atakupa akili. Maana yake ninaweza nikawa na mafanikio maeneo mengine, lakini kwenye eneo la mkwamo sijajua namna ya kufanya. Kwa pale panahitaji nini? Akili. Kwa Mungu alete akili. Na ndio maana unaona Biblia ikisema wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo unaweza ukawa na akili za kutafuta hela, lakini huna akili ya kukaa na mke wako. Unaweza ukawa na akili ya kuwa bosi, lakini huna akili ya kukaa na mke wako. Unaposoma kwenye kitabu cha Tito anasema wanawake wa wazee wawafundishe mabinti zao nini? Akili. Wajue namna ya kufanya kazi kwenye nyumba zao, wajue namna ya kuwapenda waume zao. Kwa hiyo usije kufikiri swala la kumpenda mume ni swala la kimapenzi, ni akili ambayo lazima iachiliwe ndani ya binti. Swala la kufanya kazi nyumbani, swala la kupenda nyumba yako, swala la kupenda familia yako ni akili inayoachiliwa kutoka kwa mama, kutoka kwa mzee. Ile akili inapelekwa kwa binti. Sasa watu wanafikiri mtu akimaliza chuo kikuu akipata ajira Basi pia ana akili ya kukaa na mume wake. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa Mungu anasema atakupa nini? Akili. Na Ibilisi akitaka kumfanya mtu akae kwenye mikwamo kwa muda mrefu, anatiaga giza akili. Ndio maana unaona maandiko yakisema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na hekima ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo it is very possible pia akili za mtu kutiwa giza ili akae kwenye mkwamo. Kwa hiyo unakuta kwenye hilo eneo huyo mtu anaga muda ahangaikagi na hicho kitu, lakini vitu vingine vyote anafanya vizuri, vitu vingine vyote ana spidi, vitu vingine vyote ana mafanikio, lakini kuna eneo fulani Ibilisi amelitia giza, yaani akili hapo zimetiwa giza, mpaka atokee mtu atakaye kuja kuchokonoa hapo. Hivi wewe una mafanikio kote huku, una mafanikio kote huku, mbona hapa upashughulikii? Mbona hapa uhangaiki napo? Yule mtu sasa, achana napo bwana, achana napo bwana. Mtu mwingine akikupenda zaidi anaanza kukuombea, anaanza kukuombea, Mungu tunaomba umpe akili hata kwenye lile eneo, tunaomba umpe akili hata kwenye lile eneo, tunaomba umpe akili hata kwenye lile eneo. Alafu ghafla unaanza kusikia pia mzigo kwa ajili ya hilo eneo ambalo limekwama kwa muda mrefu. Unaanza kusikia mzigo wa kuhangaika nalo, unaanza kusikia mzigo wa kuhangaika nalo. Kwa hiyo kuna akili, kuna hii kitu natamani ukielewe mtoto wa Mungu, kitakusaidia kuondoka kwenye mikwamo. Kuna kipawa alafu kuna akili. Kama mimi nina kipawa cha kuhubiri au cha kufundisha, tunakwenda sawa? Naweza nikafundisha kwa sababu ni kipawa. Nikifundisha kwa sababu ni kipawa, siwezi kuwa na mabadiliko. Kila siku nitakuja vile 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 vile. Lakini natakiwa nimuombe Mungu anipe akili za kujua namna ya kufundisha. Unaweza ukaelewa. Una kipaji cha kufanya biashara, lakini ukitegemea kipaji chako wewe unaweza ukafikiri unaendelea, kumbe uko pale pale. Na watu wakikuona kwa sababu ya level zao watakusifia tu kwamba aisee, uko vizuri, uko vizuri, lakini kumbe ulitakiwa kuwa hatua 5 mbele. Kwa unahitaji nini Mungu akupe? Mungu akupe akili. Na ndio maana anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Lakini hiyo akili haiji automatic, hii ni akili ya kuombwa. Mungu, sitaki kukwama hapa, sitaki kukwama hapa, sitaki kukwama hapa. Kwa hiyo ina maana hii ni akili ya ziada, ni supernatural, ni akili inayoachiliwa ili mtu atoke kwenye mkwamo. Kwa hiyo ghafla kuna wazo litakuja ambalo halijawahi kuwepo. Ghafla kuna hekima itakuja ambayo haikuwahi kuwepo. Ghafla kuna vipaumbele vitakuja ambavyo havikuwahi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu umeomba akili kwenye hilo eneo. Ghafla Mungu atakukutanisha na mtu ambaye hukuwahi kufikiri ungekutana naye. Kwa nini? Amebeba hiyo akili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebeba kitu cha kukutia moyo. Ghafla utakutana na maarifa, utakutana na knowledge ambayo hukutegemea ungekutana nayo. Na baada tu ya kusikiliza unagundua, Mungu wangu, hivi kumbe nilikuwa ninakwama hivi. Hivi kwa nini nilikuwa sichukui hizi hatua? Hivi kwa nini nilikuwa sioni? Ghafla. Na ndio maana lazima umuombe Mungu akupe akili. Usifikiri unazo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unataka kutoka kwenye mkwamo wa aina fulani, ingia kwenye maombi. Mungu naomba akili. Mungu naomba unipe akili. Mungu naomba unipe akili. Mungu naomba unipe akili. Ulisema utanipa akili. Ulisema utanipa akili. Lakini una mkwamo fulani mahali, umwambie Mungu, inawezekana akili zangu kwenye hili eneo zimetiwa giza. Inawezekana nimelizika, inawezekana nimekubali. Ndio maana wakina Petro siku ile walipomponya yule kiwete, walimponya kwa kumlazimisha. Usije ukafikiri kiwete alikuwa tayari kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye lile giza alikuwa amefanya nini? Amelizoea. Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Anapata kipato chake kwa kukaa kwenye mlango wa kanisa.
Kwa hiyo asubuhi lazima awaamshe watu, wewe niwaisheni, niwaisheni. Wapi? Naenda ofisi yake. Wanaoingia kanisani wanampa pale sadaka, wanaoingia kanisani wanampa sadaka. Kwa hiyo amezoea hayo maisha, hatamani maisha mengine tofauti na hayo, japokuwa sio maisha mazuri. Siku ile Petro anaingia kanisani, Roho Mtakatifu anamwambia mkwamo wa huyu mtu umefika mwisho. Mkwamo wa huyu mtu umefika mwisho. Unaelewa kitu kilichotokea? Alimwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho leo ndicho tukupacho. Jamaa anajiuliza sasa walicho nacho leo ni nini? Yaani kama hana hela, hana dhahabu, anataka kunipa chakula? Haamini kabisa kwamba kuna kitu kitatokea cha kubadilisha kabisa historia ya maisha yake. Alafu akasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Yule jamaa akasema Yesu mwenyewe alikuwa anaingia hapa na alikuwa anamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio kafikiri kilikuwa ni kitu chepesi kwa kiwete, kwa sababu yule kiwete kuanzia Yesu akiweko pale, kwa sababu Yesu naye alipoenda Yerusalemu aliingia kwenye mlango ule ule. Alafu leo unaniambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hata mimi nimemuona akiingia hapa. Kwa hiyo sio kitu chepesi. Akaona yule jamaa haelewi. Biblia inasema akafanya nini? Akamshika mkono. Anamlazimisha simama uende. Akili ndio inaanza kufanya kazi. Baada ya kusima, unajua ukishashuka kiwete ukimshika mkono si unaelewa? Vimgusi vinafanya hivi. Hapo sasa na yeye lazima anyooke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposhikwa namna hiyo akashangaa vifundo vya miguu yake vinatiwa nguvu. Anashangaa vitu vipya vinaanza kutokea. Ilibidi alazimishwe. Kuna watu wengine inabidi tuwalazimishe mtoke kwenye mikwamo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kuomba, anza kuomba, anza kuchukua hatua. Mwambie Mungu kuhusu akili zako. Mwambie Mungu kuhusu hilo eneo. Usikubali ukae kwenye huo mkwamo mpaka unakufa. Na usikubali shetani akwambie inatakiwa iwe hivyo. Usikubali. Usikubali shetani akuzoeshe tatizo. Usikubali. Kwa nini? Kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Na Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Kwa hiyo mikwamo haitakiwi kuwa sehemu ya maisha yetu. Kuna wakati utakutana na changamoto, lakini inatakiwa iwe ya kupita, sio ya kudumu. Changamoto ni za kupita, sio za kudumu. Haiwezekani mtu amekaa kwenye changamoto miaka 7, yuko hapo hapo mpaka akaizoea, mpaka imekuwa sehemu ya maisha yake. Haiwezekani. Lazima kuamua kuchukua hatua, na mimi nakuombea neema ya kuchukua hatua leo katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini anza kuombea akili. Kwanza Roho Mtakatifu alipoanza kunisemesha hivi vitu, mfumo wangu wa maombi ulibadilika. Nimeanza kuomba tofauti. Kwa kuna eneo nikiona hili lina mkwamo, naanza kuombea akili zangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Joshua, hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Maana yake hakuna ugonjwa utakaosimama mbele yako. Maana yake hakuna mateso yatakayosimama mbele yako. Hakuna fedhea itakayosimama mbele yako. Hakuna kitakachosimama mbele yako. Lakini lazima kuwe na neno ndani yako. Lazima Mungu akupe akili za kujua kitu cha kufanya, ili kusiwe na kitu chochote kinachosimama mbele yako kama ukuta. Si unajua Joshua alikutana na ukuta wa Yeriko, si unafahamu? Lakini alipoenda mbele za uso wa Mungu, Mungu akamwambia, kwani nilikwambia nini? Nilikwambia hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachosimama mbele yako. Sasa Mungu, sawa, nimeelewa. Naomba unipe ufunuo, nijue kitu cha kufanya. Ndipo Mungu akampa yale maelekezo. Nakumbuka yale maelekezo aliyopewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ule ukuta ukafanya nini? Ukaanguka. Ni ukuta gani ambao hauwezi kuanguka kwenye maisha yako? Kama Mungu atakupa akili. Ni zuio gani lililosimama mbele yako ambalo haliwezi kuondoka? Kama Mungu atakupa mbinu za kujua kitu cha kufanya. Shida ni kwamba unataka kuzoea. Lakini ukianza kumwomba Mungu, naomba akili, naomba akili, naomba akili, kwenye kila eneo utaanza kupeleka nguvu za Mungu. Mungu, naomba akili ya kujua namna ya kuongea na huyu mtu. Mungu, naomba akili ya kujua namna ya kushughulika na hili tatizo. Mungu, naomba akili ya kujua namna ya kufanya hii biashara. Mungu, naomba akili ya kujua namna ya kuapply hii kazi. Ukishaanza kujifunza vitu vya namna hii, hautafanya vitu kama wanavyofanya watu wengine. Hata kuapply kazi unahitaji akili.
Mungu akupe akili kujua una apply vipi wewe, maana wewe sio wa dunia hii. Unahitaji extraordinary power kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Hata swala la binti kuolewa anahitaji akili. Mungu naomba unipe akili ya kujua mtu sahihi. Mungu naomba unipe akili ya kujua namna ya kumpata mtu atakayekuwa sehemu ya maisha yangu, sio kwenda kama wengine wanavyoenda. Biblia inasemaje? Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Maana yake chochote kinachofanyika nje ya mpango wa Mungu ni ubatili. Ndivyo Biblia inavyosema. Chochote kinachofanyika nje ya nguvu za Mungu, nje ya neno la Mungu, chochote kinachofanyika nje ya mpango wa Mungu kinaitwa nini? Ubatili. Kwa utaelewa kwa nini unahitaji hiyo neema ya Mungu ya kukusaidia kwenye kila eneo. Na Mungu anataka awe engaged kwenye kila eneo. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana kitu cha kufanya? Amen. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu sasa. Leo kwa kuwa ni siku ya Ijumaa, tumevuta kidogo, naomba uwe na amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na amani kabisa, na tufanye haya maombi, na haya maombi tunayaunganisha na sadaka zetu mbele za Bwana. Unaweza ukapata bahasha hiyo kama ulikuwa haujapata. Unaweza ukanyosha mkono wako, wazee wanazo bahasha. Yes, kule nyuma kuna watu wengine wanahitaji. Unajua unahitaji hiyo bahasha, unaweza ukapata hiyo bahasha. Tunaunganisha maombi yetu mbele za Mungu na sadaka zetu mbele za Bwana. Tunatamani kuona Mungu anatupa akili za kutoka kwenye maeneo ambayo kuna stagnation, kuna mikwamo. Mungu atupe hekima, Mungu atupe akili, Mungu atupe ufunuo. Hiyo neema iko kwa ajili ya kutusaidia asubuhi ya leo. Na kwa neema ya Mungu tutaendelea na hili somo siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba umtie moyo na mtu mwingine kwa ajili ya kuendelea na somo hili na maombi. Usiache kuombea. Lakini wale mnaopata nafasi jioni, njoo uombe kidogo. Amen. Wale tunaopata nafasi tumeendelea, tuna mazoezi mazuri ya kuomba. Tunapata dakika za kutosha 10, 15, tunaomba, tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kila aina ya mikwamo iachie maisha yetu. Mungu akakupe akili, lakini Mungu akakupe kuchukua hatua ambayo haitakuwa hatua ya ubatili. Mungu akakupe kuchukua hatua ambayo itakuwa ni hatua inayokupeleka mahali pengine, hatua itakayosababisha asiwepo mtu wa kusimama mbele yako, kusiwe na kitu cha kukuzuia. Sema, Bwana Yesu, ninaita msaada wako, ninaita nguvu zako, ninaita neema yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa nimekaa kwenye giza, nimekaa kwenye utupu, nimekaa kwenye ukiwa na sina habari. Ninaomba leo kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, amsha ndani yangu, amsha ndani yangu ile kiu, ile shauku, ile hamu ya kutoka kwenye utupu, kwenye ukiwa, kwenye giza, kwa jina la Yesu. Inawezekana akili zangu zimezuiwa zisiwe na matokeo, zisichukue hatua juu ya ukiwa, juu ya utupu, juu ya giza lililopo leo. Kwa damu ya Yesu, giza lolote liachie akili zangu, liachie ufahamu wangu, liachie akili zangu, liachie ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Ninaita akili kutoka kwenye msalaba, ninaita neema ya kunisaidia kwa jina la Yesu. Kila roho za giza zinazozuia nisiondoke nilipokwama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ziniachie sasa, ziniachie sasa kila sadaka za miungu za uchawi zinazonizuia nisiondoke nilipokwama, nilipozuiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo sadaka za miungu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Omba sawasawa na jinsi Bwana alivyokusemesha mahali hapa. Achilia damu ya Yesu. Omba akili mpya, omba ufahamu mpya, omba mawazo mapya, omba hekima mpya. Ndiyo, kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia hiyo akili itakayomsaidia kushughulika na hiyo familia, kushughulika na hao watoto, kushughulika na hiyo kazi, kushughulika na hiyo ndoa. Ninaachilia hekima ya kiungu, ninaachilia maarifa ya kiungu, ninaachilia neema kutoka kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita akili njema, ninaita nguvu mpya, ninaita neema mpya. Ninakataa kulizoea giza, ninakataa kukaa kwenye ukiwa, ninakataa kukaa kwenye utupu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninaamsha hekima mpya, ninaamsha kwa damu ya Yesu, ninaamsha nguvu mpya, neema yako Bwana ya kumwokoa, neema yako Bwana ya kumtetea, neema yako Bwana ya kumsaidia, na iachiliwe juu yake. Kutanishe na watu sahihi, mpe hekima sahihi, mpe vipaumbele sahihi, mpe kujua kitu sahihi cha kufanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aondoke alipozuiwa, aondoke aliposhikiliwa, aondoke alipokamatwa. Huo ukwamo wa kipepo, wa kichawi, wa kishirikina, uachie mwili wake, uachie nafsi yake. Huo uchungu aliyouzoea, hiyo hali ya kutokusamehe iliyokaa kwenye nafsi yake ambayo ameizoea na imemfunga, leo kwa jina la Yesu iachie nafsi yake, iachie nafsi yake, iachie nafsi yake, iachie nafsi yake. Hiyo hali ya kutokutengeneza iliyomfunga, iliyomzuia, Baba, leo kwa damu ya Yesu imwachie. Hiyo hali ya kutokuchukua hatua iliyomfunga kwa muda mrefu, leo imwachie. Hiyo hali ya kutokuwa na vipaumbele sahihi iliyomfunga kwa muda mrefu, leo imwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo hali ya kukaa na watu wasio sawasawa iliyomfunga kwa muda mrefu, leo imwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema ya neno lako, neema ya nguvu zako, neema ya uwepo wako. Huo ugonjwa uliokaa kwa muda mrefu, uachie mwili wake, uachie mwili wake, uachie mwili wake, uachie mwili wake. Hayo mateso yaliyokaa kwa muda mrefu, hiyo fedhea iliyokaa kwa muda mrefu, hiyo aibu ambayo haiondoki, hiyo mikosi imekuwa sehemu ya maisha yao, leo kwa moto na damu ya Yesu nabatilisha, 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 nabatilisha. Adui, una mamlaka ya kuzuia, una mamlaka ya kushikilia, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watoto wako wameshika sadaka zao. Mamlaka zozote za miungu, za uchawi, za uganga zinazozuia neema yake kwa njia ya sadaka, nazibatilisha hizo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anapoachilia sadaka yake, e Bwana, ikafungue milango, ikafungue milango, ikafungue milango. Umesema malango ya kuzimu hayatamshinda. Baba, nafunga milango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga milango ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu za kumwokoa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Ikawe nuru kwenye maisha yako, ikawe nuru kwenye maisha yako. Let there be light, let there be light. Ikawe nuru kwenye hiyo afya, ikawe nuru kwa watoto, ikawe nuru kwenye ndoa, ikawe nuru kwenye familia, ikawe nuru kwenye ofisi, ikawe nuru kwenye mifupa yako, ikawe nuru kwenye mipango yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakubariki na kuliazimisha jina lako. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako, asante Bwana Yesu kwa ukuu wako, asante Bwana Yesu kwa utukufu.